Naam, on the microphone it's Wagela Official Rose D. Niko poa sana na hope ambao unanitazama kupitia Biomedia Channel uko poa. Shukrani sana kwa wewe ambaye tayari umekuwa mwanafamilia katika channel hii, tuhabarika kwa pamoja. Ni taarifa ambako COLLABO ya Diamond Platnumz na Alikiba, kaka wa Diamond awajibu wanaoisubiri kwamba chukueni viti bwana mkae, maana mtachoka. Haya, huyo ni Ricardo Momo juu ya mashabiki ambao wanaendelea kusubiria COLLABO ya Alikiba dhidi ya Diamond Platnumz. Bana, huyu bwana Ricardo Momo anasema hao mashabiki ambao wanaonekana kusubiria hilo COLLABO la Alikiba na Diamond Platnumz waimbe wimbo mmoja kwa kushirikiana basi. Au mashabiki wachukue kiti wakae, maana wakisimama wataochoka sana. Bana, Ricardo Momo anaeleza kuwa anajua ugomvi wa Diamond Platnumz na Alikiba ni ugomvi ambao ni basi tu, maana hakuna kosa kubwa waliowahi kukoseana, ila ni basi tu kila mtu hamkubali mwenzake. Watu mnapaswa kutambua kuwa mtu huwa anakaa na anaangalia kuwa kati ya ugomvi na amani kipi kinamnufaisha. Ikiwa ugomvi unamnufaisha basi ataachana na amani, ataufuata ugomvi ambao una manufaa kwake. Kwa hiyo kama Alikiba na Diamond wakiwa na amani, je, hiyo amani italeta manufaa kwa muziki wao? Alikuwa anazungumza Ricardo Momo kupitia East Africa TV. Kauli hiyo ya kaka wa Diamond Platnumz kiukweli imeonekana kuzua gumzo sana katika mitandao ya kijamii kwa mashabiki ambao hawa wanaonekana kusubiri COLLABO la pamoja kutoka kwa wasanii hawa wakubwa wawili nchini Tanzania, Diamond pamoja na Alikiba. Na mpaka sasa inaonekana kuwa hakutakuwa na COLLABO ya wawili hawa. Hii ni kutokana na wawili hao kila mmoja ni kama bado amekuwa akimkatia mwenzake tamaa, ni kama bado kila mmoja amekuwa akimkataa mwenzake. Mwingine kwa upande wa Diamond aliwahi kusema kuwa yeye hajui sababu ya ugomvi wao, yupo tayari kukaa naye meza moja kufanya kazi naye. Lakini kwa Alikiba ni kama pia alimkataa Diamond Platnumz kipindi fulani kwa kusema kuwa yeye hana muziki wa kutafuta sifa mitandaoni, muziki wake ni kwa ajili ya mashabiki zake tu, na kuhusu bifu hajawahi kuwa na tatizo na msanii yeyote yule hapa Tanzania. Lakini pia chawa wa Alikiba, tunamzungumzia Mwijaku hapa, aliwahi kuzungumza kuwa Diamond anabebwa na Alikiba kufuatia bifu lao hilo la Baba Levo ambaye kwa sasa ni mbunge wa Kigoma mjini. Kabla ya kuwa mbunge tunajua kwamba alikuwa ni chawa wa Diamond Platnumz. Na yeye aliwahi kusema kuwa Alikiba hawezi kuimba, hana ubunifu wala hana muonekano wa kuwa msanii bila Diamond. Alikiba asingekuwa msanii angeshapotea kama wakina Juma Nature, kwa sababu hana muziki wa kumzidi Diamond Platnumz. Kwa hiyo mpaka sasa kiukweli, wale ambao wanasubiri kama kutakuwa na COLLABO pengine dhidi yao wawili hawa wanapoteza muda wao. Diamond kama hawezi kufanya wimbo ama hawezi kufanya COLLABO na Alikiba, na kwa mujibu wa kauli ya kaka yake bwana mkubwa Diamond Platnumz Ricardo Momo, alivyozungumza jambo liko hivyo. Lakini kwa upande pia wa wasanii wengine kutoka mataifa mengine, tuangazie kwa mfano Nigeria, bwana mkubwa Davido pamoja na Wizkid. Ni watu ambao walikuwa na bifu la muda mrefu sana, lakini mwaka fulani waliweza kutamatisha ama kumaliza tofauti zao na wakaleta COLLABO tayari la pamoja. Sasa kwa nchini Tanzania, mashabiki wamekuwa wakizungumza kwamba sijui kuna kitu gani, kwa nini mambo yanakuwa hivi, kwa nini hawamalizi? Na kuna taarifa ambazo ziliweza kusambaa mitandaoni kuhusiana na hili bifu la Alikiba na Diamond Platnumz, na taarifa hizo zilidai kuwa bifu la Alikiba na Diamond Platnumz haliwezi kuisha. Hii ni kutokana na kwamba wote wawili wanategemea muziki wa Diamond unategemea bifu la Alikiba na muziki wa Alikiba unategemea bifu la Diamond Platnumz. Hivyo ni kama alivyosema Ricardo Momo kwamba kamwe hawawezi kuimba pamoja, maana bifu lao linawapa manufaa, hivyo hawawezi kutafuta amani ya pamoja. Bwana mtazamaji wetu, mimi ninatamatisha kama ifuatavyo kuhusiana na kile ambacho amekizungumza Ricardo Momo, kaka wa bwana mkubwa Diamond Platnumz, kwamba kiukweli hawa watu wanaweza wasiwe pamoja sana, kwa maana bifu ni kama linawapa faida kuliko amani itakavyoleta faida. Mpaka wakati mwingine, zungumza kile ambacho unahisi kinaweza kikawa sahihi kwa wawili hawa. Bye bye.